Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati, wana michezo wote mlioko ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana tuzungumze michezo, na miongoni mwa matukio makubwa leo ambayo tunakwenda kuyashuhudia ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika unaomkutanisha Al Hilal dhidi ya Young Africans unapigwa kule Mauritania. Ni mwendelezo wa kuchukua maoni ya mashabiki wa Young Africans, wadau wa michezo, watueleze kile ambacho wao wanakiona kuelekea mchezo huo majira ya saa 4 kamili za usiku wa saa za Afrika Mashariki. Niweke hilo kando mtu wangu. Nilipo nitakupa utambulisho wake. Hapa ni Stopover na hii ni ofisi ya tawi la Yanga Stopover. Njoo nikuonyeshe bango lao. Kabla hujakwenda kushuhudia kinachofanyika mule ndani, hawa ndio wahusika wa eneo hili. Ni tawi la Yanga Stopover, wanapatikana Dar es Salaam Kimara. Stopover ni miongoni mwa maeneo maarufu sana kwa hapa Kimara. Kama ni mkazi wa Dar es Salaam, hakuna namna utaacha kujua hili eneo. Tawi la Yanga liko hapa na hawa wadau wanafanya shughuli kubwa ku push harakati za Young Africans na wanafanya matengenezo ofisi yao. Sitakuonyesha namna ambavyo ilivyo, lakini kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV walau kwa uchache utafahamu kile ambacho kinaendelea kwa hapa, lakini siku sio nyingi wanakwenda kufanya uzinduzi wa kile ambacho wanakitengeneza hapa. Niko hapa kuzungumza nao mengi, watueleze kuelekea mchezo huo wa Yanga dhidi ya Al Hilal, uzinduzi wa ofisi ni lini, kwa nini wamefanya hicho wanachokifanya hapa na vingi ambavyo unatamani kufahamu. Bwana wadau, njooni hapa tuzungumze. Njooni tuwajenge mzee wangu. Kwanza mkubwa dawa. Njooni wote, lakini naanza na Faza hapa. Hapo vizuri mzee wangu, heshima yako.
Msalama kabisa.
Wema.
Kwema kabisa.
Harakati
Mungu anasaidia.
kheri.
Heri kabisa.
Sawa. Kwanza hongereni sana kwa hicho ambacho mnachokitengeneza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Tanzania kuna matawi mengi ya Young Africans. Mimi nataka kwanza uniambie mmefikiaje paka kufika hatua kutengeneza kitu kubwa kama hichi?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia.
Amina inshallah.
Na pili, nadhani katika malengo yetu kama tawi la Stopover tunategemea iwe miongoni mwa matawi bora top 5 katika Tanzania. Kwa hiyo hii ni hatua ya awali. Bado tunaendelea. Nadhani leo umeona hivi, lakini next time utakapokuja utakuta kuna mabadiliko makubwa zaidi ya ulichokiona leo.
Sawa sawa. Mimi ni shuhuda wa hilo.
Ndio. Sawa sawa.
Leo mnashuka dimbani. Mnacheza na Al Hilal. Mchezo wa kwanza nyumbani hapa mlipoteza. Matumaini yakoje kuelekea mchezo huo?
100% tunashinda.
Mnashinda.
Chukua hiyo kauli yangu, 100% tunashinda.
Kwa mpinzani ambaye mchezo wa kwanza hapa aliwachapa.
Ile ni anguko tu, ilikuwa ni la muda. Unajua katika maisha kuna kuanguka na kuna kuinuka. Sasa tumeinuka.
Okay.
Nadhani leo utashuhudia kama kweli tumeinuka.
Yanga Afrika hiyo.
Yes. Ile nani gusa, achia, twende kwao.
Achia. Ndio nafanya kazi leo.
Lakini sasa leo tunasema hivi, gusa, achia, twende finali.
Gusa achia.
Twende finali.
Kwa hapa robo uhakika, nusu uhakika.
Ndo maana yake.
Moja kwa moja finali. Gusa achia.
Twende finali.
Akubali mzee wangu. Mimi nikushukuru sana.
Okay, asante.
Mimi sijamaliza kuzungumza nao. Ni mwendelezo wa kusanya maoni bana, njoo hapa kangu. Hapa na hii nembo ikae vizuri.
Okay.
Kwema lakini.
Kwema, kwema, kwema.
Tangu masiku yale tuko vizuri.
Mungu ni mwema, anabariki. Nadhani wewe mwenyewe unaona mabadiliko ni makubwa hadi leo tulipofikia. Mungu anazidi kutubariki.
Hongereni sana kwa hicho ambacho mnakitengeneza.
Kama unavyojua Stopover ni tawi lenye historia kubwa sana. Hakuna asiyejua. Kwa hiyo tunajitahidi kuiendeleza ile historia iliyokuwepo ndani ya Stopover.
Kabisa.
Na lengo kuu kwa saizi Stopover kuwa tawi namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Watu wote wa matawi watakuja kujifunza ndani ya Stopover.
Sawa sawa.
Na kuahidi Diego, na kuahidi utakuja siku ya uzinduzi hapa.
Inshallah. Inshallah. Nyinyi ndugu zangu hamwezi kunitupa kabisa.
Hatuwezi kukutupa, hatuwezi kukutupa, na sisi tunakuambia hatuna jambo dogo Stopover kama ilivyo kawaida yetu.
Sawa. Bwana, hivi ile gusa achia tu ndio kwao leo. Leo nafanya kazi.
Leo kama alivyokuambia Faza hapo, leo ni gusa achia, twende finali. Yanga imejipata. Tuliyumba yumba, tuliyumba yumba, tukagundua nini kinachotuyumbisha. Hii sio Yanga Afrika. Basi kuna nati tumefungua, kuna nati tumefunga. Yanga imerudi kwenye ubora wake. Atapigwa mtu. Nadhani kuna mifano tulikuwa tunaonyesha onyesha kwenye ligi, watu wakaanza midomo. Tukaambia tu zile zilikuwa rasharasha tu. Tukapiga piga ligi ya ndani, tukapiga piga ile 1 2 1 2, tukakaa kimya, tukamsubiri Mazembe. Akatutangulia goli moja. Tulivyokuonyesha tumekomaa akili, tunafungwa goli moja, uwanja mzima unainuka, unapiga makofi.
Wanashangilia. Yes.
Tunawa encourage wachezaji wetu. Sisi tuna imani na nyinyi, hatuna mashaka. Yale yalikuwa mapito tu. Mpira uliuona. German football. Gusa achia twende finali. Gusa achia twende kwao. Mazembe anakaa chini wanalia. Mzize anawaliza. Wakala chuma ngapi?
3 dakika 90.
3 dakika 90.
Ndio.
Kwa huruma huruma nyingi sana ilibidi wale 6. Leo huruma huruma, Mazembe si ndugu zetu.
Kumbe hizo tatu zile huruma zile.
Wachezaji wetu wengi sana tunawatoa Kongo.
Okay.
Tuna mahusiano nao mazuri sisi TP Mazembe.
Kwa bana hawa kidogo.
Yeah. Ni kweli hatuwezi kumbeza mpinzani wetu wa leo Al Hilal Omdurman kwa sababu tayari ameshatuharibia CV yetu, katufunga ndani nyumbani, na pia tuna rekodi naye mbaya, alishawahi kututoa miaka miwili nyuma iliyopita. Leo ni siku ya kisasi ndani ya ardhi yao, wao ugenini, wao kwao, wao wapangaji.
Mnalipa.
Leo wanabutuliwa kokote, tunalipa.
Mnalipa. Mnamkomesha Ibenge leo.
Leo Ibenge atatuambia.
Anawamudu lakini yule.
Ibenge sisi hatumudu. Kilichokuwa kinatukuta mwenyewe nadhani uliona, lakini viongozi wetu wako very smart, wakagundua, wakajiongeza, wametuletea kocha ana akili kubwa sana. Na mwenyewe ukienda hata ku Google ukasoma, Ujerumani ni nchi ambayo natoka watu wenye akili sana, wasomi wengi.
Wasomi.
Ujerumani ni nchi yenye uchumi stable sana. Ujerumani ni nchi ambayo mpira wake umekuwa sana. Ujerumani wana World Cup 4.
Ndio.
Ujerumani mfungaji bora wa muda wote wa kombe la dunia anatokea wapi? Ujerumani.
Sio haba.
Sio haba. Kwa hiyo tuombe muda ufike.
Inshallah. Sio mbali saa 4 hapo.
Tuombe muda ufike she.
Sio mbali.
Mimi nakwambia Diego, hii Yanga ya mfano, tunaenda fainali na tunaomba fainali iwe moja.
Moja. Sio mbili nje ndani.
Moja. Hata tukiingia na timu inatoka South Africa, basi wachague wao uwanja. Kama South Africa ikapigwa fainali moja, sisi hatuna mashaka.
Moja.
Yanga inashinda popote. Huo ndio utamaduni wetu.
Sawa. Bwana katibu njoo. Njoo katibu tuwajenge hapa hapa. Siondoke bwana, siondoke. Mwekazina na wewe uje, unakaa mbali ndugu yangu. Njoo kwa hapa hapa. Bwana ndugu yangu vipi lakini hali?
Niambie mambo vipi?
Uko sawa?
Kama kawaida.
Bwana kwanza kwenye taasisi yoyote, mwendesha mipango, mtendaji mkuu ni katibu. Hii hatua ambayo mliofikia, kwanza hongera sana.
Asante, nashukuru sana. Na awali yote nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza Mpenja TV. Unajua nyinyi mmekuwa online moja bora sana Tanzania. Yaani katika online ambazo zinafanya vizuri, Mpenja ni namba 1.
Shukran sana.
Sisi tunawashukuru sana kwa kufika kwenye matukio kama haya ambayo ni nadra sana kuona watu wengine wanafika, lakini nyinyi mnafika popote.
Shukran sana.
Kwa hiyo Mpenja TV tunawashukuru sana, tunawatabiria makubwa sana huko tunakoenda.
Amina inshallah.
Yeah.
Sawa. Hii hatua ni kwa kiasi gani kama wanachama wote wa tawi la Yanga Stopover wameplay part, na wewe ukiwa kama katibu, imekuwa ngumu kiasi gani kufika hapa ambapo mmefika sasa hivi?
Yaani awali ya yote kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Alafu cha pili ni kwamba tuna wanachama ambao kwanza ni sikivu sana, wanachama ambao wanatupush sana sisi viongozi. Hatua hii kubwa ambayo imefikiwa sasa hivi hapa ni umoja ambao tuko nao kwenye tawi, mshikamano ambao tunao kwenye tawi, msukumo ambao wanachama wetu na support ambao wanatupa, ndio maana unaona kama hivi tumefika. Na hapa ni robo ya kile ambacho tumeplan kukifanya. Hii ni ofisi ambayo tunataka iwe ofisi moja bora sana kwenye matawi yote, kwa sababu Tanzania kuna matawi mengi, Dar es Salaam pia kuna matawi mengi, lakini tunataka tuwe na tawi ambalo lina mfumo mzuri na kila kitu. Kwa Tanzania lazima tuwe namba 1 au namba 2. Yeah.
Sawa. Gusa achia leo. Ipo leo.
Leo tuna mchezo muhimu sana kule Mauritania na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka kufika leo wachezaji wetu wote wako salama. Benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu wako salama. Hii mechi tunaitaka sana na tuna uhakika 100% kwamba tunakwenda kushinda. Hizi point 3 za leo ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo kwa umoja ambao tunao, viongozi, wanachama na quality ya wachezaji ambao tunao, tunakwenda kupata pointi 3 ambazo zinatupeleka kwenye tanuru la moto ambao tunakwenda kulifanya Jumapili na Jumamosi nafikiri tarehe 18 na wale wa Arabu Inshallah. Yeah.
Kwa robo naiona wewe.
Uhakika. Yani hapa sisi hatujawahi kufika kwenye hatua hizi afu tukawa na mashaka. Sisi tuna uhakika kwamba leo tunapata pointi 3 na Jumamosi tunaenda kumpiga mtu, tunaingia robo finali.
Hesabu wampigi sasa hivi calculator.
Hakuna calculator. Calculator sisi tunataka pointi 6 na ziko mbele yetu tunazichukua.
Hamna haja calculator.
Kabisa kabisa. Si pointi 6 leo tunaanza na 3, Jumamosi tunapata nyingine, basi tunaenda final, nani, robo finali.
Sawa sawa. Sawa. Bwana mkazi na usiondoke katibu, usiondoke. Mimi nataka nipate combination. Combination ya utendaji na pesa. Bwana vipi kiongozi?
Safi tu mkuu, mambo vipi?
Sawa.
Safi kabisa.
Bwana hii uwekezaji hapa, mipango ya kihela inaanzia kwako.
Ni kweli.
Na wewe ndio muidhinishaji bwana.
Ya, ni kweli.
Sahihi, sahihi kabisa ya.
Bwana tunataka milioni 18. Mweka hazina anaidhinisha, tunaenda benki tunatia sign, tunaleta mchuzi hapa.
Ya, ni kweli. Awali ya yote nipende kushukuru kamati yangu ya utendaji ikiwa chini ya mwenyekiti wetu Mali Sambiga na katibu wangu hapa Evodi Peter Rimo kwa ushirikiano wao na usimamizi wao mzuri. Na pia nawashukuru wanachama wa Yanga tawi la Stopover kwa sababu wao ndio wawekezaji wakubwa.
Kwa sababu hizi fedha ambazo tunazitumia ni za kwao wao, ambazo michango yao wanaitoa ndio tunafanya hiki kitu. Kwa hiyo niwashukuru sana wanachama kwa hiki ambacho wanachokifanya. Kingine niendelee kuwatoa hofu kwamba uongozi wao upo makini na pesa zao, kwamba wawe na amani na kile wanachokitoa kwamba hakitaenda kinyume na kile ambacho tunachokusudia, kwa sababu wao ndio wanatutuma sisi tunayafanya haya tunayafanya. Ya, kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa wanachama wetu. Yes.
Katibu ananiambia leo ni mnakwenda kuitafuta robo finali, yani kuingia robo yenyewe uhakika.
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia katika kundi letu hakuna timu ambayo ingeweza kutufunga. Lakini nafikiri kwamba Watanzania na watu wote wapenda mpira wanajua kuna kitu fulani tulipitia hapa kati. Nafikiri, lakini kwa quality ambayo tulikuwa na wachezaji wetu na benchi letu la ufundi, tunaamini kabisa tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Lakini kwa mechi ya leo mimi nafikiri ni mechi nyepesi kuliko mechi zetu ambazo tuliwahi kucheza. Kabisa kabisa.
Mechi nyepesi.
Yaani sana.
Bwana msikia mwakazina?
Namsikia mweka hazina, sina shaka naye, sina shaka naye.
Na itashangaza Afrika nzima na watu hataamini. Na naamini kutakuwa maneno baada hii ya mechi ya leo ya kwamba kwa sababu Ibenge kwa sababu kashapita anawabeba. Lakini hata asingepita kwa mechi ya leo tunahitaji. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua lazima tuende robo finali.
Kwa angekuwa hajapita nyewe vote mngeruka naye.
Yaani apite asipite, yaani leo ilikuwa ni lazima kwa sababu ni mechi ambayo ni lazima tushinde. Hatuna option nyingine. Lazima tushinde tujihakikishie kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini kwa quality ya wachezaji wetu, ubora wa benchi letu la ufundi na uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said, yaani tunaamini kabisa 90% tunaenda robo finali.
Katibu, emnipe utabiri wako hapa. Watu wasije wakasema oh sio ni kawaida huu mpira. Ngapi ngapi leo? Hamna.
Leo anakufa 2-0.
2-2.
Yeah.
Na watani zako?
Mimi sitaki kuwasemea kwa sababu kwanza sasa siwafuatilii, sio maana wanacheza leo.
Wanacheza, wanaanza wao afu nyie.
Na nani? Na nani wanacheza?
Wanacheza na Bravo.
Okay, wako Angola, okay.
Sasa na mashindano aina gani?
Wako Angola.
Unajua kwa sababu mashindano sisi tushafika finali. Unajua tunataka tuwazungumzie wakishafika finali. Yaani ukifika finali pale ndo waje watu tutazungumza kitu. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza nao. Wafike ile hatua ambayo sisi tumefika afu tukae meza moja tuzungumze. Sisi tumeshafika finali kwenye ile kombe, kwa hiyo hatulizungumzii. Tuko klabu bingwa, leo tunachukua pointi 3, tunaelekea robo finali.
Sawa.
Yeah.
Kwenye mnawapuuza wenzenu.
Yaani tushawapuuzaga muda mrefu, wao ndo wanajipendekeza kwetu.
Kumbe.
100%. Wewe tafuta, wao ndo wanaojipendekeza kwetu. Ila sisi hatuna soli nao kabisa. Wanacheza kombe ambalo sisi tushafika finali. Tumewaambia wafike finali kwenye hilo kombe, wacheze finali alafu waje tuongee, tuzungumze.
Okay.
Kama wasipofika huko basi waendelee hamna haja kuzungumza nao. Wazungumza nao nini sasa?
Wanatamba lakini wao pointi 9, nyinyi mna pointi 4.
Kwenye kombe gani?
Mashindano gani? Wao huko kwa shirikisho.
Mashindano gani? Sisi wao wana kombe, wana pointi 9 wanasema.
Kombe la loser hilo.
Sisi sio pointi 9, sisi tumefika finali kwenye hilo kombe wanaosema wana pointi 9.
Hiyo ni kweli.
Sawa, sisi tulifika finali, wao wafike finali, alafu waje tuzungumze.
Ndio vikao vifanyike.
Tutaweza tukakaa tukabatu tukazungumza kitu tukaelewana. Lakini sasa hivi wako kwenye ile wanatafuta nafasi ya kufuzu kuingia robo, wakati sisi tumecheza finali wapi na wapi? Wao wakae kwanza wafike finali waje tubato tuongee kitu. Tunaweza tukaelewana.
Ndio hapo sasa ukiambiwa hudhuria vikao ndo unahudhuria.
Uzuri vikao. Kwa sasa hivi hapana.
Hawezi kuhudhuria kikao cha ndoa kabisa.
Sasa hivi hapana, sasa hivi hata sijui.
Sasa hivi hudhurii vikao.
Sisi tukwambia kwamba tuna focus kwenye mechi yetu. Sisi leo tunampiga Ibenge kivyo vyote. Unajua Yanga haijawahi kuhitaji pointi za muhimu akakosa. Wewe ifuatilie sehemu yoyote ambayo tunataka pointi 3, si huwa tunazipata. Kivyo vyote, iwe mvua iwe. Waulize hata wao wenyewe wanaosema kwamba wako. Sisi walishatuletea hadi mvua, sijui jua, popote tukamwambia sisi tunacheza tukaruka nao tukapata pointi 3. Tumewahi au unaniambia kwamba sijui
Wanani sasa hao? Yaani sasa Simba.
ndio hao sasa unaniambia mimi kwamba sitaki kuwataja hao hao.
Sijui Simba Sports Club.
Sasa sisi hatujawahi kutaka pointi 3 kuzikosa. Na ndio maana leo kwa Ibenge watatusamehe, lazima tuchukue pointi 3. Ile yani haijalishi kwamba wao wameshafuzu kivyo vyote ingekuwa. Sisi pointi 3 za leo ni muhimu na lazima tuzipate. Yeah.
Umemaliza hiyo baba. Mimi nataka kusikia utabiri wa mmoja mmoja. Bana niambie na wewe mna ngapi ngapi?
Mimi kwa muono wangu, kwa sababu umesema wale Maibenge pia ni jamaa yetu, japo anajifanya kama anatuweza, tutamfunga 2-1.
2-1.
Yeah.
Unaziona wewe 2-1.
Yaani hizo 2-1 zina ubishi.
Sawa. Bana mjomba, mna ngapi ngapi leo?
Yes.
Kwa ubora naomuona Mzize aliyokuwa nao, naomba upcoming Mr. Ballon d'Or Mzize.
Upcoming?
Mr. Ballon d'Or Mzize anapiga mbili, alafu kuna moja tunataka tulipeleke Burkinabe.
Sawa.
Aziz Ki. Kuna chuma tatu.
Tatu. Wewe umeziona tatu.
Kuna chuma ya Mr. Ballon d'Or lazima tupie.
Watu wakasema wewe sijui wewe Ali Shea haya. Umeziona baba.
Uwe timu inamiliki upcoming Mr. Ballon d'Or, unafanya mchezo. Ile klabu achana nayo Yanga Afrika.
Wewe unamtabiria Mzize siku moja atachukua Ballon d'Or.
Sio namtabiria Mzize saizi hapaswi kuzungumziwa, sijui Mzize. Oh, kwanza kuna timu ndogo ndogo kama hii timu ya Lambalamba ikizungumzia Mzize inatakiwa ifungiwe.
Nani sasa?
Ifungiwe, isishiriki ligi.
Nani hapa sasa?
Ifungiwe. Wewe unamzungumzia Mzize kwa timu ndogo ndogo. Timu haieleweki, haina historia yoyote, unasema unamtaka Mzize.
Sio hela si ipo?
Wewe unamjua Kylian Mbappe? Kuna Waarabu huko walitaka wafungiwe wafutwe kwenye ramani ya soka duniani kisa kwa kumtaka Mbappe.
Kwa kumtaka.
Mzize anacheza timu zenye akili, akitoka Yanga ni Madrid, akitoka Yanga Barcelona, akitoka Yanga yule ni upcoming Mr.
Huko juu juu.
Ballon d'Or.
Sawa.
Hakuna mchezaji kama yule Afrika.
Sawa.
Wewe unatuambia sijui Mzize Wydad wanamtaka, Wydad anashindana mashindano gani? Mbona mnatuangusha nyinyi wanahabari bwana? Wewe useme Wydad, Wydad, Wydad timu gani mbele yetu sisi? Wydad au yupo mashindano gani? Hata kwenye luza yupo. Kwa hiyo sisi mtoto wetu tukamtupe majalalani huko.
Haiwezekani.
Haiwezekani, awaheshimike.
Kubali.
Yule Mzize ni lulu ya taifa. Mzize inabidi awe anatembea na ulinzi mkubwa, alindwe.
Alindwe.
Serikali tumeshaanza kudraft barua kwa ajili ya Mzize.
Kivutio cha utalii.
Of course ipo wazi.
Haya kama kumbusho.
Lile goli wewe mwenyewe umeliona. Nani kafunga goli kama lile? Anakuonyesha mtoto anakula, mtoto anashiba, umri unaruhusu. Kama kuna mchezaji wao anaweza kapiga shuti kama lile. Mimi sishabiki tena mpira.
Yupo, mimi nikupe.
Nipe.
Nikwambie nikutolee mfano.
Nitolee mfano.
Kibu.
Kibu alipiga mita kama zile.
Apigi ile.
Stoka amepiga vile kutokana na umri kashavunjika hadi leo apigi tena mashuti kama ile.
Kumbe.
Ulimwona?
Hajawahi kurudia kumbe.
Umri, yani vitu kama vile na umri unafanya kitu unaangalia energy yako. Naona kuna kipindi mimi nilikuwa nakimbia kutoka hapa hadi Kimbiji. Saizi siwezi, umri unanikataa.
Sasa hivi unaishia Ubungo. Wala shukrani sana.
Tunashukuru sana.
Sawa, wala hao ni wanachama wa tawi la Yanga Stopover. Tumezungumza nao. Kubwa ni kupata maoni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Yanga dhidi ya Al Hilal kule Mauritania. Wamemzungumza kidogo mtani wao Simba ambaye leo yuko kibaruani akipiga na Bravos kule Angola. Lakini kubwa zaidi ambalo tumezungumza hapa ni kuhusiana na ujenzi wa ofisi ambao unafanyika hapa maeneo ya Kimara Stopover. Hii ni ofisi ya tawi hili ambayo siku sio nyingi na kwenda kuzinduliwa. Upo kwenye mchakato wa mwanzo kwenye matengenezo, lakini bado haijakamilika. Nafikiri unaona hapo kwa picha angavu kupitia Mpenja TV. Sina la ziada. Naitwa Diego Yusuf kwenye kamera. Asante na kwaheri.